Shuka kwa hiyo tinga. Habari yako? Bado nyinyi hata hamna uoga. Hii shamba imefanya mtu ameuawa na bado mnalima. Eh? Dakika moja msionekane hapa mpaka hiyo kitu ishughulike. Tumeelewana? Na hiyo tinga yako kuja nayo hiyo. Na usionekane hapa mpaka ile wakati maneno. Watu wangapi wanataka wakufe hapa? Si yule ameuawa. Wale watu
Na mimi ni Justus Kantet Nguruna. Mimi ni mkulima wa hii shamba ya Muthera. Na nimepigiwa simu na huyu kijana anaitwa Sebastian Kivandi. Shamba ya Mrs. Mbati inalimwa, inapandwa. Na kwa sababu babangu na Mwangi hao ndo managers wa hii shamba, ikabidi mimi nifike pale hivyo kuangalia shamba. Mbona inapandwa na kuna kesi kotini. Kufika hapo nikapata tinga ikilima nikaiondoa. Kukakaa kidogo hivi Josphat amekuja amenipiga risasi tatu, imemiss.
Nimeona.
Tukiwa na David Cheruiyot na niko na witness hapa hivi.
Tulikuwa na
Ndio hiyo binamba nimeandika, niko na katazo kuandika. Ati lazima OCS. Mtu akikuja kureport kesi lazima OCS apige right ama wrong. Na nasema hivi. Josphat ame threaten life, mimi niko at risk. Sijui kama kesho mtaniona na hii media yenu. Na kama Kenya iko na justice ifanyike. Amenthreaten, amenipiga risasi tatu. Na mwenye ameuliwa ameuliwa na macho yangu na nina identify, niko na OB number. Najua mwenye ameua David Cheruiyot. Na wajua na nitawaona mbele ya kotini, nitasimama. Na hakuna kitu kingine tunasema. Hii shamba si ya Josphat, si ya Mbowe. Hii Josphat ni ya hii shamba ni ya Mbiyu Koinange. Na kama hao ndio wanajua kuua watu sana, hao wana roho, ni sawa. Kama kuna justice, sisi tunajua kenye tutafanya. Hivyo tu.
naitwa Timothy Rono. Mimi ni mfanyikazi hapa, na wakati jamaa yangu amepigwa risasi tulikuwa tumesimama naye mahali moja. Huyo marehemu mwenye ameuliwa na Josphat kusababisha na kupiga risasi juu, ndio akaanguka chini. Wafanyikazi yake akakuja akakatakata. Tulikuwa na hiyo David Cheruiyot, na wamemuua na wanasema hakuna mtu ameuliwa hapo, na ni hapo ndio ameuliwa hiyo mtu mpaka hapo, na wamechukua mwili na OCS wanalima hiyo shamba, wanapea OCS pesa.
OCS ndiye amechukua.
OCS akipigiwa simu akuji hapo, na saa hiyo sisi tunafukuzwa kwa hii shamba kama swara, na sisi ni wafanyikazi ya Mbiyu Koinange.
Mimi ni Harris Olegero ambayo ninasimamia sehemu ya security katika hili shamba ambalo mwenye hii shamba ambaye anaitwa Edda Wanjiru wa Mbiyu Koinange, kuna shamba aliweza kutupea pale ili tuweze kulima, na tuliweza leo kwenda kuangalia shamba, tukakuta kuna watu wamekusanyika kule ambayo wamesanywa na mtu anaitwa Josphat Mbowe. Walikuwa wamejihamu na mikuki, mishale, rungu, na walipoona ya kwamba hatuogopi, alitoa bunduki yake na akaanza kurusha risasi ya kwanza kupoint kijana ambaye anaitwa Kendet Nguruna, na aliweza kupiga risasi tatu, na ndio waliweza ule ambayo marehemu alituacha kwa saa hii, aliweza kuuawa kupitia kupiga risasi venye alipiga, na ndio ndugu yetu alilala chini. Saa zile ako harakati ya kulala chini, ndio wale vijana walioko na Josphat ndio waliweza kukuja wakamkuta wakamkatakata, na ndio tumesema ya kwamba tuweze kuita press tuweze hii ukweli iweze kujulikana, maana hili shamba la Muthera limekuwa ni kama uwanja wa vita, maana kuna magaidi wamejiweka pande hii ambayo wanaongozwa na Josphat Mbowe na Joseph Mbowe. Wameweza Kuweza kujiweka kule mwisho wa hili shamba ili waweze kusema ya kwamba shamba ni lao. Na sikitiko letu ni hili shamba tunailijua tangu mwanzo vile tulivyosaliwa ya kwamba ni ya Mbiyu Koinange, na hiyo familia ya Mboe ambayo Josphat anasema ya kwamba shamba ni yake, marehemu ndugu yake alikuwa ameajiriwa kwa hii shamba, na wakati alipouawa, alipokufa akaandikwa bado yeye awe manager Josphat. Wakati alikosana na familia ya Koinange ndiye aliweza kwenda kuweka vijana huko ambayo hawa ndio goons wako huko na mkuki na mshale ili watufamie wafanyikazi wa hili shamba la Muthera. Hata saizi mwenzetu hatuko pamoja hapa na ameuawa kwa ajili ya hiyo maneno ya Josphat. Naomba serikali kuu ya Nakuru County ituondolee askari kitengo ya hapa ya Mau, OCS wa Mau, maana kuongea ukweli yeye ndiye anasababisha hii maneno yote, manake anajua haki, shamba ni ya Koinange na anasapotiwa na anasupport wakora ambayo wanasema shamba ni yao. Anapewa pesa ili aandike kitu hakuna, ili mtu kama huyo ameuawa aseme sio watu wake wamemuua. Maaskari wanakimbia pale bila press kufika, mwili ionekane ndio imelala, wanachukua haraka haraka ili evidence isipatikane. Yeye ndiye alisababisha hiyo kifo ya huyo mtu, maana alipiga risasi, ndio mwenzetu akalala chini kuhepa risasi, na ndio hao watu wake waliweza kumkatakata na ndio amepotesha uhai. Tunaomba serikali kuu ya Nakuru,
Naomba wacha niongee.
Kidogo tu, kidogo tu, wacha wamalize kidogo tu.
naomba serikali kuu ya Nakuru County kutoka governor, MP mpaka MCS ambayo tuko naye Dida ako hapa. Watu wenu ndio wanalima hapa, sisi ni wafanyi kazi tu na tunafukuzwa hapa kama swara. Tumekuwa last year mtu mmoja tu alipigwa mshale. Saa hizi mtu amepotesha uhai kwa ajili ya mtu mmoja ambaye alikuwa ameajiriwa na familia ya Koinange, na saa hizi amejifanya juu amepata pesa kupitia ile shamba. Saa hizi amekuwa gaidi wa kusema ya kwamba shamba ni lake, na tunajua vizuri sana hata baba yangu ni mkongwe zaidi kumliko zaidi ya baba yake, na hii shamba tunajua vizuri ni ya Mbiyu Koinange na hatuwezi ondokea. Tumepewa kazi na tunasema ya kwamba serikali itulinde na itupe haki, maana OCS tulio naye hapa ni kutupiganisha. Akipewa pesa na Josphat anaenda upande hiyo, anatufukuza sisi tukisema ya kwamba anasema sisi hatuna barua ya hili shamba, na wenye shamba ndio wametupa haki ya kufanya kazi hapa. Sisi hatukuingia hapa. Ningependa kuomba kama Harrison, maana mimi ni msaliwa wa huku, niambie familia ya Koinange, Mbiyu Koinange waweze kuungana ili, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hiyo ni ombi tu katika familia hii, maana hawa tu ndio watamaliza hii. Wakishika serikali mkono, naye serikali itachukua mkondo wake. Naomba serikali kuu ituondolee huyu OCS hapa, maana atatumaliza hapa.
There is one thing that I want the members of public to know, that there are many players in this particular Muthera farm. The beneficiaries of this particular farm, who are the Mbiyu Koinange family, have engaged managers who manage the different parcels of farm for the 13 beneficiaries around here. They have engaged managers who manage these particular parcels of land on their behalf. But then there was, because there is another family, the Mboe family, who also claim ownership of this particular parcel of land. So there is contest between the Mbiyu and the Mboes over who owns this particular parcel. And on account of that, we have each party having young men behind them who purportedly provide security. And we want to treat them and consider them as militia groups. And going forward, we are going to crack a whip on them, because then this is the outcome. Whatever has happened is a consequence of the activities of the young men who have been engaged to provide Security, albeit the fact that it is not their primary responsibility to provide security. It is the government to provide security, to secure every member of the public and their properties. So it is the two groups claiming ownership that met accidentally. They engaged in a confrontation, they fought, and one member of one rival group is down. And that is where the problem is. Well, it should be noted again that we have taken note of a use of a firearm, and we are investigating that to get to know who exactly may have fired shots around here.